Tupo na kocha wa timu ya taifa ya Somalia. Coach, congratulations for the game.
Yes, good game.
You drawn with Young Africans. How was the game, especially for both 90 minutes?
When you look to the game over 90 minutes and you look to the performance in ball position and in ball loose, we did a very great job. Result 1-1 is a great result. Normal is a result not so important when you in preparation have. But now the time is short. En dan is het very good for your confidence, ja, als staf en als players en voor de fans, ja, dat je ziet dat I en mijn fitness coach, ja, we did a lot of things change. Ja. I did bring my own fitness coach. In my opinion, one of the best fitness coaches in Africa. And yeah, we change a lot of things. But when you things change, you need sometimes a result. Yeah? And we have a result. And you see up the way how we did the play. Yeah, I was good.
All right.
And so I'm happy.
Alright. Anasema wamepata moja kati ya mechi nzuri, lakini pia wamefanya kazi kubwa wao kama benchi la ufundi kutengeneza hiki ambacho tumekiona kwa dakika 90. Coach, you used your maybe I can say promising talents. It seems youth is with promising talent. You played very well against Young Africans. Was Young Africans better as what you expected, or was a good test for what you expected?
Never know before a game that you know where you stay. After the game, you have a good picture from my side. And yeah, we did it very well. Kijk, het was not so that Yanga was playing 50-50. Yanga was playing 100%. They want to go for the victory. Maar we did very great job. And one detail, kijk, football is details. On the left side, in the 70s, 72 minute, is a red card. It's no discussion.
Yeah.
And okay, yes, the referee gave yellow, was 100% red card, no discussion.
For the defender of Young Africans. Anasema kwamba Young Africans pamoja na kucheza walikuwa wanafika sana, walikuwa wanacheza tough na ndio maana anahisi dakika 82 Dickson Job alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu na sio kadi ya njano ambayo alionyesha. Anasema Yanga walikuwa tough sana. Have you been impressed with any player of Young Africans?
Yanga is a good team. Tanzania League is a good league. Also Azam is a good team. Also Simba is a good team. Zijn de top teams in de Tanzania League, hè? De drie big teams. Simba, Yanga, Azam. They have good players. And you see that Yanga, yeah, excellent players have. And I'm proud of the way we did football play. Ik talk not over only result, but the way what I want to see for my players in ball position and in ball loose. And so I was more focused on my team than on the opponent. Maar what I say, Tanzania League is for me not strange because I'm a long time in Africa. I live in Kenya when I not work because my family is from Kenya. I know the league very well. Three big teams, Simba, Azam, Yanga. And yeah, we did it very well. Dus I'm proud the way we did the performance.
Amefurahishwa na kiwango cha wachezaji wake, lakini pia anazungumzia ligi ya Tanzania. Huyu anaishi Kenya na familia yake ipo Kenya, ameishi kwa muda mrefu. Anasema ni moja kati ya ligi bora sana katika ukanda huu, na yeye ameziona zaidi timu tatu za Simba, Yanga na Azam. Thank you, coach, and wishing you good luck toward the next chapter.
Okay, welkom.
Thank you. Huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Somalia ambaye alikuwa akiongoza kikosi hicho, na anasema kuishi kwake kwa muda mrefu Afrika Mashariki kumemfanya ajue timu zote kubwa hapa nchini Tanzania, Young Africans, Simba pamoja na Azam. Zaidi amezungumzia kuwa na vijana wengi ambao wanahitaji muda wawe kuweza kuja kutoa matunda ya kile ambacho tumekiona, zaidi ya hiki ambacho tumekiona, promising talents ambazo umeziona hii leo. Yeye anaamini kwamba baada ya muda mambo yatakaa sawa na tayari wameshatengeneza timu ya ushindani mzuri. Amefurahishwa na kiwango cha vijana wake. Endelea kutazama Bwigane TV.